Katika hali isiyokuwa ya kawaida, wananchi hao wakazuia msafara wa waziri mkuu huku wakiwa na mabango ya kumwomba asimame ili kusikiliza changamoto zinazowakabili. Omari Yohana ni mmoja wa wakazi wa Manyoni, akizungumza kwa niaba ya wananchi hao, anatoa baadhi ya changamoto hizo.
Tumekuwa na migogoro mingi kwenye ardhi. Tuna wazee wa miaka ya 80, tuna vijana, tuna wajane, tuna kila sababu ya kusema kwamba kwenye ardhi tumechoshwa. Tuna madai sasa hivi imegeuzwa madai yetu imekuwa pension. Mtu anadai milioni 30, anaenda kupewa 200,000, anaambiwa tutakulipa mpaka utakufa.
Baada ya kusikiliza kero hizo, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa akazungumza na wananchi hao. Kubwa ni kuweka bayana kuhusu fedha zinazoletwa na serikali katika miradi kutosimamiwa ipasavyo, hali ambayo inasababisha kuwa kero kwa wananchi.
Na nyie mnataka kuonyesha kwamba serikali haileti fedha, kumbe fedha ni nyingi zinaletwa. Mabilioni ya fedha yanaingia hapa Manyoni. Tuna mabilioni ya maji yako Manyoni, mabilioni ya elimu yako, mabilioni ya afya yako hapa, mabilioni ya barabara yako hapa. Na wewe unazitaja fedha ambazo umeletewa. Leo wananchi kile mnachotamka hapa wakikubali.
Kufuatia hali hiyo, Waziri Mkuu anaahidi kufanyia kazi kero hizo.
Umakini alionao mkuu wetu wa nchi hapa, lazima patafanya marekebisho makubwa. Hapa ni lazima patafanyia marekebisho makubwa. Haiwezekani wananchi hawa kila kilicho kizuri serikalini hapa Manyoni hakipo, wakati fedha imekuja. Maanake wanakataa kutojua na fedha ambazo zimekuja tena Manyoni. Wakuu wa wilaya wote wako hapa, wenye viti wa halmashauri wote wako hapa, wakurugenzi wote wako hapa. Tutaenda kuongea vizuri, na hasa tatizo na udhaifu uliopo wa uongozi hapa Manyoni. Mridhie niondoke na kero zenu. Juzi pesa imeshaletwa zaidi ya 90% ya mahitaji, fedha unayo, mkandarasi wewe unajua kama ni mzembe, bado unamlea tu. Nenda karekebisha mkataba, ondoa huyo, weka mwingine.
Awali Mheshimiwa Waziri Mkuu alitembelea na kuweka jiwe la msingi shule ya sekondari ya wasichana mkoa wa Singida iliyopo kijiji cha Solia na jengo la dharura katika hospitali ya wilaya ya Manyoni. Ni siku ya kwanza ya ziara ya Waziri Mkuu ambayo imeanza leo tarehe 15 katika wilaya ya Manyoni, ambapo itatamatika tarehe 19 kwa kutembelea halmashauri zote za mkoa wa Singida. Kutoka hapa wilayani Manyoni mkoani Singida, Mika Ramadhani, EATV.